Nini nataka kukuonyesha? Nataka kuonyesha namna ya kuweka shimo hadi shimo unapopanda parachichi. Ninamaanisha kutoka mti hadi mti uweke upana gani. Virutubisho vilivyopo kwenye ardhi ndivyo vinavyoamua, au aina ya udongo wako, urutuba au kujiweza, ndiko kunakoamua space uweke ngapi kwa ngapi. Maana yake unatakiwa kupima afya ya udongo. Kuna ile chati huwa inaonyesha phosphorus, nitrojeni, calcium inaonyesha. Kama vile virutubisho inaonyesha kuna vipointi vipo. Manake udongo wako wewe unatakiwa uwe kuweka space kubwa, kwa sababu ukipanda tu miti yako kabla hata haijaanza kuzaa itakuwa inakimbia kurefuka kwenda juu. Sasa kitu kinachoangalia ni kwamba baada ya udongo, afya ya udongo kuamua, ndiyo inayoamua upande ngapi kwa ngapi. Kwa mfano ukikuta vile virutubisho hamna kabisa, tunaweka kati ya mstari hadi mstari tunaweka mita 5 kati ya mstari hadi mstari. Kwa maeneo mengi sisi tunaweka mita 5, na kati ya shimo hadi shimo tunaweka tena mita 5. Kwa hiyo ni 5 kwa 5. Kwa hiyo kinachotokea, kwa nini tunaweka 5 kwa 5? Kwa sababu ardhi zetu sisi hazina virutubisho kabisa. Kwa hiyo miti inachelewa sana kukua na kuifanya iende muda mrefu sana kukutana, itatumia muda mrefu sana. Ndio tunafanya. Na endapo udongo wako una virutubisho ni mwepesi, unaweza ukaweka mita 6 kwa 6 aidha 7 kwa 7. Endapo udongo wako una virutubisho, unaweza ukaweka vipimo hivyo. Tunasema parachichi ni biashara. Unapopanda parachichi usiwaze miaka 20 itakutana, hapana. Unatakiwa kupiga hela mapema mapema. Ukishapiga hela mapema na mtaji, unaweza ukachukua ukalima shamba jingine ukapanda shamba jingine. Ukiweka mita 5 kwa 5, faida yake ni kwamba ukiweka mita 5 mstari, mita 5 shimo hadi shimo, faida yake ni kwamba utakuwa na miti 150 hadi 140 na kitu kwenye eka hii moja, ambayo baada ya miaka 20, 15, endapo miti yako imekutana, utatoa mstari mmoja kutoka mita 5 kwa 5, maanake itakuwa mita 10, alafu itabaki ile shina mita 5 kwa 5, kwa maana kwamba unavuna kwa muda wa miaka 15 miti 150 kwenye eka hii moja. Halafu baada ya miaka hiyo inayokuja utapunguza, itabaki 70 aidha 75 kwenye eka. Hizo ndio faida. Endelea kufuatilia Shule ya Parachichi, usikose kusubscribe, bonyeza kale kakengele chini ili uendelee kupata mada zako nzuri kabisa. Asante sana.